Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza button nyekundu chini ya video yako ambayo imeandikwa subscribe, bonyeza mara moja, kisha bonyeza alama ya kengele.
Bana, uhali gani msikilizaji na mtazamaji wa Nyundo TV? Leo tena ni mimi Linyo 169 aka The Comic Kaka Presenter. Bana, leo kwenye Nyundo Exclusive tuna ripoti kutoka mtaani ambayo imeweza kubank, kutrend na kushikilia nafasi chache hapo ndani ya mitandao ya kijamii, mitandao tofauti tofauti ikiwemo Facebook, Instagram, WhatsApp, Twitter na Twitter ya mzee Eli Baisa. Bana, mbali na yote pia nikujuze wewe mpenda habari ama mpenda udaku ama mpenda taarifa ambazo tunazitoa sisi Nyundo TV, basi unachoweza kukifanya hivi sasa ni kuweza kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uweze kupata habari motomoto, habari ambazo zitakufikia kwa wasaa husika, zitakufikia kwa wakati sahihi bila kukwepesha kupepesha, baada ya pale kuchuntu bando lako. E bana, leo kwenye Nyundo Exclusive, Nyundo Habari ripoti kutoka mtaani ni kuwa wale wachora tattoo ndo ambao tutawaangazia zaidi hii siku ya leo. Kitu ambacho kimeweza kubeng ama kutrend hivi sasa, nilikwambia toka hapo awali, ni kimoja chapo ni hawa wachora tattoo. Wachora tattoo wamekuwa na sifa ya kupendezesha watu kwa namna ya urembo pamoja na kutengeneza taswira ama kutengeneza mazingira tofauti tofauti ya mtu kufikisha ujumbe kwa aina tofauti tofauti, ikiwemo kuchora michoro ya aina tofauti tofauti. Tumekuwa tukishuhudia wasanii pamoja na watu tofauti tofauti, watu mbalimbali ambao wamekuwa wakichora tattoo zao sehemu tofauti tofauti za mwili, kitu ambacho wengi wakiwa wamekihusudu wakichora michoro tofauti tofauti ambayo ikiwa na maana mbalimbali juu ya kile ambacho wanakiamini kupitia imani zao. Awali hapo tulikuwa tukiona mara ya kwanza tattoo zilikuwa zikichorwa tu na wasanii, ila hivi sasa zimekuwa zikichorwa hata na watu wa kawaida, watu ambao mtu ukipendekeza kuchora chochote ambacho unachokitaka basi unaweza kuchora kwenye mwili wako. Na hii tattoo huwa zipo ambazo zinafutika na ambazo zisizofutika. Kitu ambacho ningependa kukiangazia hivi sasa ni kuwa kwamba ni namna ambavyo wachora tattoo wamekuwa hivi sasa siri zao zimekuwa zikivuja baada ya kile ambacho kidaiwa wanachora tattoo baadhi ya sehemu tofauti tofauti, ikiwemo zile ambazo sehemu za mwili ambazo zenye mashiko ama sehemu za siri za watu tofauti tofauti. Na baada ya kuwa kuchora tattoo na inakuwa ni mambo mengine, si kuchorana tattoo tena, bali wanachorana utu, nazungumzia mazingira ambayo 18 plus wenye wanaweza kuelewa swala zima la hii ninachokizungumzia hivi sasa. Baada ya kuchora tattoo huwa wanafanya mambo mengine tofauti tofauti mbalimbali, hivyo basi imekuwa ikizua mzozo na mjadala mkubwa sana. Wengi walikuwa wakijihusisha na michoro hiyo ama kuchora sehemu ambazo pengine ilipaswa waonwe na watu wao wa karibu zaidi. Hapa nazungumzia mume ama mke, ila unakuta anachora tattoo na mtu ambaye si mumewe au mkewe. Watu wamekuwa wakijiuliza maswali mengi na nimekuwa nikipokea simu nyingi sana pamoja na comments tofauti tofauti bana, eti mtu anachora tattoo kwenye kiuno, mtu anachora tattoo kwenye paja, anachora tattoo kwenye msambwanda, hii inakuwaje kuwaje? Hivyo hivi karibuni tumekuwa tukimuona msanii almaarufu Tanzania Gigi ambaye ama Gift kwa jina lake kamili akichora akiwa anaonekana akichora picha ambayo ya tattoo kwenye msambwanda wake, na kitu ambacho kimeweza kuzua maswali mengi tofauti tofauti tofauti. Ni nani alikuwa kimchora ile tattoo? Je, alikuwa kimchora ile tattoo alikuwa anamwangaliaje? Nini kilifuata baada ya kuchora tattoo ama kabla ya kuchora tattoo? Ni makubaliano gani ambao wanaingiliaga? Je, mchora tattoo ni mtu ambaye hana hisia au inakuwaje kuwaje mpaka anakuwa mtupu kiasi kile na ndo anachora tattoo hivyo kwenye sehemu ambayo pengine ilipaswa kuonwa na mtu wake wa karibu zaidi? Hapa tunamzungumzia mume au mke bana, ila bado maswali yamekuwa mengi zaidi baada ya pale kuwa je, hizi tattoo mbona zimekuwa kama sasa hivi zimezua mzaa na msala mingi sana. Wewe kama msikilizaji, mtazamaji, Mtanzania ambaye unajihusisha na jamii, unafahamu mila na desturi za kibongo, bana, tuambie, je, kuchora tattoo kwenye maeneo ya siri, je, hii ni sawa ama si sawa? Je, wachora tattoo ambao wanawachora watu wao tattoo kwenye hizo sehemu za siri, je, wewe unawaambiaje ama wewe una nini cha kuambia wachora tattoo?
Hao. Ni vipi unamshauri mtu ambaye anachora tatuu sehemu za siri na kukuaminisha kwamba hamna chochote kilichotokea? E bana, mimi kama mtangazaji wako kutoka Nyundo TV na kutakia siku njema, takuletea makala zaidi na video tofauti tofauti ambazo za wachora tatuu ambao wenye mambo machafu paka yanapelekea kuleta mzozo na mjadala tofauti tofauti kwenye taswira mbaya ya jamii zetu.